Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako na tazama Darubini ya Channel 1, kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter @KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Mtazamaji, tukielekea mahakamani ni kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma anataka aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko afikishwe mahakamani kesho kuhusiana na kesi ya ufisadi dhidi yake. Sonko kupitia wakili wake aliandika barua mahakamani ama kwenye mahakama ya Milimani akidai anaugua na hivyo hawezi kuhudhuria vikao vya mahakama.
Masaibu yanayomwandama aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko yaliendelea leo baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutaka awasilishwe mahakamani kesho kuhusiana na shtaka lingine dhidi yake. Sonko aliiandikia barua mahakama akisema hawezi kuhudhuria vikao vya mahakama baada ya kuugua. Alipewa makataa ya 48 kufika mahakamani. Wakili wake John Khaminwa amesema watawasilisha stakabadhi mahakamani kudhihirisha kwamba Sonko anaugua. Hata hivyo, hayo yalipingwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Wakati huo huo, watu wawili walioshtakiwa pamoja na Sonko watasalia mahakamani baada ya kitengo cha kukabiliana na ugaidi kutaka siku 30 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Clifford Ochieng na Benjamin Onyango walikamatwa na maafisa wa kitengo hicho kwa madai kwamba walijaribu kumtorosha Sonko alipokuwa akizuiliwa na polisi. Kwingineko, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Marsabit Halkano Konso Ali atasalia korokoroni hadi Jumanne ijayo, wakati hakimu mkuu Diana Mochache atakapotoa uamuzi ikiwa maafisa wanaochunguza kesi dhidi yake watapatiwa muda wa siku 9 zaidi kukamilisha uchunguzi. Naye afisa mmoja wa hazina ya bima ya matibabu alitoa ushahidi mahakamani leo kwenye kesi ambapo hazina hiyo inadaiwa kupoteza shilingi milioni 49.5 kupitia kashfa ya mfumo wa pamoja wa ukusanyaji fedha. Na kikao cha kesi ya kashfa ya Anglo Leasing cha leo ambapo shahidi wa mwisho alitarajiwa kutoa ushahidi kiliahirishwa baada ya wakili wa mshukiwa wa pili kukosa kufika mahakamani. Mshukiwa wa sita kwenye kesi hiyo Rashmi Kamani pia amepewa idhini ya kutohudhuria vikao vya mahakama kwa majuma mawili baada ya kuugua. Hakimu mkuu Martha Mutuku aliagiza kwamba stakabadhi za matibabu ziwasilishwe mahakamani mnamo tarehe 25 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.